Mwishoni ambao yatabeba msingi sasa wa chama kama maelekezo ya kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM ya mkoa wetu ilivyoelekeza dhidi ya uchaguzi huu tunaokwenda nao katika muda ambao sio mrefu. Sasa nimewaiteni hapa leo ili sasa tuondoe sasa kile kitendawili, kwa sababu imekuwepo maneno mengi, kila mmoja anakuja na la kwake, kila mmoja anasema hivi. Kwa mfano hivi juzi kati, taarifa ya jana tulipokea barua ambayo ilitoa maelekezo kwa makatibu wa CCM wa mikoa juu ya namna ambavyo tunawapata wagombea wa nafasi ya udiwani, na hii imeleta changamoto katika maeneo mengi, na hasa namna ya kutafsiri ile barua ambayo tumepewa. Kwa kweli naomba sasa leo tufunge mjadala kwamba hawa nitakaoenda kuzungumza nao, aidha kuwataja wao ndio watakayekuwa wagombea katika nafasi ya udiwani kwenye kata zetu zote 206. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sasa naomba nianze kutaja majina ya wagombea ambao wameteuliwa kuingia kwenye kinyang'anyiro cha nafasi ya udiwani kwenye kata zetu. Hapo awali kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa wa Tabora ilipitia na kujadili majina ya wagombea wote 2030 katika mkoa wetu kwenye kata zetu 203. Baada ya kumaliza mchakato ule, tulielekezwa majina haya yataenda kuhakikiwa na Secretariat ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, na tulifanya hivyo. Baada ya mchakato huo kuenda ambao ulichukua muda kidogo, Secretariat ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa ilituletea majina ya watu ambao waliteuliwa, ya wanachama walioteuliwa kuingia aidha kugombea nafasi hizi za udiwani. Baadaye Secretariat tena katika kikao chake iliyoketi tarehe 30 ilituletea taarifa kwamba viongozi aidha wanachama wote walioteuliwa kugombea kwenye nafasi za udiwani kwenye kata zetu ambao waliteuliwa na kamati za siasa za mikoa na wao wajumuishwe kwenye idadi ya wagombea ambao tulipokea taarifa kutoka Secretariat ya CCM Taifa. Sasa wafuatao ndio wagombea ambao wameteuliwa na chama chetu, kwa maana kwa kufunga mjadala wa uteuzi, na mtatambua kwamba shughuli ya kuwanadi wagombea imeanza tangu jana, lakini katika muda wote huu hatukuwa tumekutana kwa sababu ya kuweka mambo sawa. Nani akae wapi, nani afanye nini, baada ya kuwa tunaendelea kupokea maelekezo ambayo ndio msingi wa chama chetu kutoka ngazi mbalimbali. Sasa wafuatao ndio watakuwa wagombea kwenye nafasi ya udiwani katika kata zetu, na naomba nianze na wilaya ya Uyui. Wilaya ya Uyui ambayo ina kata 30. Katika wilaya ya Uyui naomba nianze na kata ya kwanza kabisa ambayo ni kata ya Ilolanguru. Sasa kuanzia sasa wagombea ambao watakaopeperusha nafasi ya udiwani, aidha watakaoingia kwenye mchakato wa uchaguzi wa ndani kwenye kata ya Ilolanguru watakuwa ni hawa wafuatao. Wa kwanza atakuwa ni Juma Athmani Majidi, wa pili atakuwa Mohamed Liso Mohamed, wa tatu atakuwa Mwadawa Isa Luzilo, wa nne ataitwa Hadija Abdallah Baikonko na watano atakuwa Yahaya Saidi Selemani. CCM oye! Kata ya Rutende walioteuliwa ni Elizabeth Samson Kondolo, Omela Nchoji Sele, lakini Yusufu Loya Nkalanga. Lakini kata ya Ibera Mirundi walioteuliwa ni Emmanuel Yona Kisandu, Ferdinand Deutidadis Magazi, Michael James Doto na wanne atakuwa Tausi Masudi Juma. Kata ya Kalola walioteuliwa ni Abdalla Silveri Koni, Filipo Pasco Sizia, Yasini Juma Masilamba, Lakini pia na Kabalo Sud Kanungu. Kata ya Bukumbi walioteuliwa ni James Januari Andrew, Tatu William Shauri, David Sizia Kasoga, Godwin Wilberforce Magiri. Lakini pia kata ya Makazi, Kateba Musa Kateba, Saidi Ramadhani Kize na Shabani Abdalla Khori. Kata ya Nsololo, Abasi Kiberiti Mbaga, Habibu Hasani Sungwa, Riziki Paulo Maji ya Shamba, lakini Nuhu Athumani Mbwama. Kata ya Miswaki, Anton Simon Makani, John William Mashimba, Emmanuel Burum Dunda na Ezekiel Kazimoto Mayunga. Kata ya Isila, Fundi Maulidi Nzali, Fundi Ramadhani Nasolo, Mwanaidi Ali Ahungu. Kata ya Igurungu, Kulwa Mabura Lushika, Simon Iseme Kija, Rajabu Juma Nesaidi. Lakini kata ya Ikongolo walioteuliwa ni Berina Ngolo Makalae, Mlisho Ramadhani Marango, James Kasubi Masaga, Ayubu Ali Kabata. Kata ya Kizengi, Asmani Mlisho Mihambo, Bobokera Joseph Mwansisya, Magidinga Lugaila Masaga, Mpanda Makenzi Holela. Kata ya Isikizia, Ali Isa Mtelela, Antoni Toboka Matongo, Aisha Huseni Migeto, Selemani Maduka Leka. Lakini kata ya Ndono, Ali Thabiti Mlisho, Emmanuel Nyanda Mageta, Daudi Alfred Nteminyanda na Haruna Luwambo. Kata ya Male, Fungwe Kasembe Mpuya, Makenza Mboliga Gei, Ernest Stanford Kagwiza na Lugedeja Miete Milogo. Kata ya Usagari, Emmanuel Kidifu Kalelanda, Matias Kampalala Mayani, Tatu Abdara Ramadhani. Na kata ya Ufuruma walioteuliwa ni Ali James Ndindwa, Maswanya Juma Magono, Rehani Juma Sahani, Mohamedi Juma Isa. Kata ya Babama walioteuliwa ni watatu, Nataeli Costa Bihagara, lakini Rehema Hamisi Bushiri na Kasim Saidi Juma. Kata ya Igalula, Huseni Hamisi Simba, Mwishali Juma Khalfani, Zaituni Kasita Kukumo. Lakini kata ya Loya, Filipo Mahega Mbogo, Mariam Henry Msunza, lakini Abdi Huseni Kidevu. Kata ya Upuge, Hamisi Juma Bundara, Juma Mohamedi Luwanga, Kasele Juma Kahunie. Kata ya Ibiri, Kulwa Soli Ngondi, Mariam Juma Mayoba, Yahaya Salum Mgeleka. Lakini kata ya Goweko, Shabani Abdalla Katalambula, Shabani Saidi Malale na Masele Idi Ngoso. Kata ya Tula, Hamisi Huseni Bundara, Martha Emmanuel Gukwi, Maganga Saulo Yuda. Kata ya Nzubuka, Ali Hamisi Kafura, Rashidi Abdalla Bwile, Tausi Juma Nasolo. Na kata ya Shitage, John David Milambo pamoja na Katela Shigela Jihoya. Kata ya Magiri, Mlisho Amani Masambaki, Dina Samsoni Msalu, Mustafa Abdalla Mrisho na Nasolo Selemani Masempere. Kata ya Kigwa, Bakari Selemani Abdalla, Makenya Yahaya Hussein na Hamisi Maliseli Mataluma. Kata ya Mienze, Daniel Matias Zengo, Enos Buyugu Fares na Mariam Elia Msunza. Na kata ya mwisho kwa wilaya ya Uyui walioteuliwa ni Masudi Hassani Kazwika, Mustafa Jumane Mustafa, Ramadhani Muhamedi Kabasha. Hao ndio walioteuliwa kwa wilaya ya Uyui.